Yake. Yesu hakukubakishia kazi ya kufanya. Yesu alimaliza kazi yote na akaweka kila kitu chini ya miguu yake. Hii mambo ya kwenda kwa kesha na kukanyanga watu na kusema unachukua ngome na kushika, kama Yesu hakuweza, wewe huwezi.
Amen.
Hatukutuma tukavunje ngome, hatukutuma tukakanyange wachawi na kuwaua, hatukutuma kuangamiza maadui. Sisi tumetumwa kuwahubiria watu habari njema ya kwamba Yesu ameweka kila kitu chini ya miguu yake.
Amen.
Kazi yetu ni kuingia ndani ya Kristo na kustarehe. Hebu sikiza kwa Kiingereza. He has put all things in subjection under him, his feet. For in that put all in subjection under him, he left nothing that is not put under him. But now we see not yet all things put under him. Yesu aliweka kila kitu chini ya miguu yake na hakuna kitu alisaza. Ndio maanake wewe unaitwa kwamba wewe ni zaidi ya mshindi, kwa sababu Yesu aliposhinda alishinda pamoja na wewe, na wewe maisha yako unaanzia katika hali ya ushindi.
Amen.
Hii mambo hauwezi kulala usiku ukiangamiza ngome sijui za Kilifi. Nani alikupotuma kazi ya kuangamiza ngome? Wewe unafikiria kuna ngome ambayo Yesu hakumaliza? Oh, kwenu ninaona mumerogwa, sijui kuna mtu anawaendea nini, leteni mbuzi hapa ya utakaso. Wizi kanisani, ya kwamba haya madhabahu inawasaidia, njooni mkanyange hapa na pepo zenu zote zitaachwa hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu aliweka vitu vyote chini ya miguu yake. Sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo.
Amen.
Mtu ambaye anaitwa muumini ameokoka, anaitwa kiumbe kipya ambacho hakina historia.
Amen.
Hiyo ndio kazi Yesu alifanya msalabani. Alihakikisha maisha yako ya kale yamekufa pamoja na yeye. Yeye ndiye anaishi. Ndio maana yake anasema ya kwamba mimi ni baba yenu na mimi ndiye huyo baba. Mkiwa ndani yangu, mko ndani ya Baba. Sema amen.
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 So kuwa ndani ya Kristo ni kuwa ndani ya Baba. Kuwa ndani ya Baba ni kuwa ndani ya Kristo. Hauwezi kuwatenganisha. Hivyo basi, Yesu alipokuwa msalabani ulikuwa ndani yake. Ulikuwa ndani yake alipokuwa anatundikwa msalabani. Ulikuwa ndani yake alipokuwa amezikwa. Ulikuwa ndani yake alipofufuka, na uko ndani yake sasa hivi wakati ameketi pamoja nawe katika nchi ya kiti cha enzi.
Amen.
Ndugu yangu na dada zangu, hatutazamii